Ni ukweli ambao hauwezi kupingika kwamba hakuna kipindi kigumu katika uhusiano wa kimapenzi kama pale mwenzi wako anapokuwa mjamzito. Ni kipindi ambacho kinaweza kuwa na mchanganyiko wa hisia, hisia za furaha, hisia za hofu, wakati mwingine hisia za karaha ambazo zinasababishwa na mambo mbalimbali. Wanawake wengi huwa wanakuwa na mabadiliko makubwa ya kitabia, hali ambayo huwa inawafanya wanaume wengi, hasa wale ambao ndio kwanza wameingia katika ndoa, washindwe kujua namna ya kuishi nao katika kipindi hicho kigumu. Unakuwa unampenda sana, unatamani kumwonyesha jinsi ambavyo unamjali, lakini anakuwa na mabadiliko ya hapa na pale, mabadiliko ya mood, mabadiliko ya furaha, dakika moja amecheka, dakika nyingine amekasirika na vitu vya aina hiyo. Sasa unachotakiwa kukifanya kwanza ni kuelewa what's going on. Mwanamke anapokuwa mjamzito, ule ujauzito huwa unaambatana na mabadiliko ya hormones mbalimbali katika mwili, na hizi hormones ndizo ambazo zinaratibu mifumo yote ya maisha kila siku. Ili mtu ucheke, lazima kuna hormones ambazo zinazalishwa ndani ya mwili wako, zinaingia katika damu, unafurahi. Ili mtu ukasirike, kuna situation inatokea, unaona jambo fulani, then mwili una respond kwa kuzalisha hormones fulani, unajikuta tu uko depressed au unajikuta ukiwa na hasira na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa mjamzito kunakuwa na mabadiliko mengi sana ya jinsi mwili wake unavyozalisha hormones, na hiyo inakuwa ni kwa sababu ya kile kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo lake. Kila kitu ambacho unakifanya hata kama ni kizuri kabisa, anaweza kukiona kwamba ni kibaya sana. Ha? Kila kitu ambacho unakifanya anaweza kuona kama kinamkasirisha sana, anaweza kuhisi kwamba labda humpendi tena. Yeye mwanamke, sio wewe mwanaume sasa, yeye mwanamke. Kwa hiyo sasa hiyo hali inamfanya abehave tofauti, na katika kubehave tofauti huku sasa ndipo pale ambapo baadhi ya wanaume wanashindwa kuelewa kwamba hiki ni nini, na matokeo yake wanahisi kwamba labda mkewe hampendi tena, mkewe ana mwanaume mwingine na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukijua ni kwamba mabadiliko yoyote ambayo yanamtokea mwenzi wako akiwa mjamzito, mabadiliko yoyote ni ya kawaida. Nitakuwa ufahamu hivyo kwanza. Kwa hiyo mpaka hapo nimwambie ndugu yetu Jackson kutoka Morogoro kwamba mabadiliko alionayo mke wake ni ya kawaida. Haina maana kwamba hakupendi, hapana. Ni hicho kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo lake ndio kinamfanya awe hivyo. Sasa ni kipindi ambacho mwanamke anakuwa anachokozeka au anakerwa na vitu ambavyo hata vile ambavyo awali alikuwa akivipenda. Yaani hata yeye mwenyewe ukimuuliza kwamba kwa nini imekuwa hivi, hana majibu. Ni kwa sababu ile body mechanism imebadilika, anacho kiumbe kipya ndani ya tumbo lake ambacho ndicho kinachoyabadilisha maisha yake yote. Kwa hiyo kwa wewe mwanaume sasa unafundishwa kwamba hakuna kipindi ambacho unapaswa kumnyenyekea mwenzi wako, hakuna kipindi ambacho unapaswa kumjali na kumwonea huruma kama kipindi akiwa mjamzito. Safari ya miezi 9 kubeba kiumbe tumboni sio jambo jepesi. Wanawake wenyewe watakuwa mashahidi wa jinsi safari hii ya kulea ujauzito mpaka kujifungua ilivyo ngumu, ikiwa inaambatana na mambo chungu nzima. Wapo wanawake wengine ambao wanakuwa wanaumwa sana. Leo atakuwa hoi bin tabani, kesho mzima, kesho kutwa, all through miezi 9. Yaani ni hivyo tu kila siku. Lakini wapo wengine ambao wanaumwa kidogo then wanarudi wana recover vizuri and maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni safari ambayo ni ngumu sana, na kwa sababu kimaumbile wanawake ndio wameumbiwa kupitia hiyo safari. Sasa as long as wewe ndio muhusika, kwa sababu mwanamke hawezi kupata ujauzito yeye mwenyewe, si ndio? Si lazima wewe baba umehusika. Kwa as long as umehusika, lazima uonyeshe responsibilities, majukumu. Lazima ukubali kubeba majukumu, na Haya majukumu sasa unabeba katika ile namna ya kwanza kumwelewa mwenzi wako. You need to understand her. Yani hata kama atakuwaje, lazima uelewe kwamba ni hali ya kawaida and you need to understand her. Unatakiwa kumnyenyekea, unatakiwa kumjali, unatakiwa kumwonea huruma na unatakiwa kumwonyesha upendo kuliko wakati mwingine wowote, kwa sababu she is passing through a very terrible journey. Anapitia safari ngumu sana. Sawa? Kama nilivyokuambia kwamba ni kawaida kabisa kwa mwanamke kuonyesha mabadiliko makubwa ya kitabia, ya kihisia na kadhalika, kwa sababu anakuwa ana mgeni ndani ya tumbo lake, na huyu mgeni anaathiri namna ambavyo mwili unazalisha hormones na kila kitu kinakwenda ndivyo sivyo. Ni katika kipindi hiki ambacho mwanamke anaweza kufanya jambo, sawa? Anaweza kufanya jambo lolote bila kujali madhara yake. Anaweza kukwambia kitu chochote bila kujali jinsi ambavyo utareact. Anakuwa sio yeye. Anakuwa sio yeye kabisa. Na kama huamini, hebu usubiri miezi 9 iishe, alafu atakapojifungua uanze kumkumbusha matukio ambayo alikuwa anayafanya. Hata yeye mwenyewe atabaki anashangaa. Umeona? Kwa sababu wanakuwa wawili kwa wakati huo. Anakuwa na kazi kubwa sana, kwa sababu mtoto anapokuwa tumboni anategemea mechanism zote kutoka kwa mama. Kwa hiyo anakuwa na kazi nzito sana ya kumake sure yeye mwenyewe yuko sawa na kiumbe ambacho kiko tumboni mwake pia kipo sawa. Na wewe kama baba sasa unatakiwa pia umake sure kwamba mkeo yuko sawa, kwa sababu yeye akiwa sawa ndio kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo lake kitakapokuwa sawa. Kwa hiyo zile tofauti, yale mabadiliko ya tabia ambayo anayaonyesha katika kipindi hiki hayamaanishi kwamba hakupendi, la hasha. Anakuwa anakupenda sana, lakini hali hiyo ambayo yuko nayo ndio inamsababisha apitie hayo. Kwa hiyo huna haja ya kukasirika hata kama atakuwa anakukera na kukuudhi namna gani. Kazi ambayo anaifanya ni kubwa sana. Kwa hiyo you need to understand her kama nilivyokuambia, na zipo mbinu kadha kadha ambazo zinaweza kufanya ukaishi naye vizuri kabisa bila kusababisha misuguano ya aina yoyote. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya kama ambavyo nimeanza kueleza hapo kwamba kwanza inatakiwa uonyeshe kwamba unaelewa what's going on. Hicho ni kitu cha kwanza. Ni kipindi ambacho mwanamke anakuwa anahitaji sana attention. Kwamba lazima aone na wewe jinsi ambavyo unashiriki katika kulea kile ambacho mmekitafuta pamoja. Kwa hiyo ni kipindi ambacho anahitaji sana kuonyesha upendo, kuonyesha huruma, kunyenyekewa, hivyo. Yaani hata kama ulikuwa huna hiyo kawaida, you need to change, you need to support her katika hiyo safari yake ya miezi 9. Sawa? Sasa ni jukumu lako ku make sure kwamba anafurahi, ni jukumu lako ku make sure kwamba anapata mahitaji muhimu ikiwemo chakula na zile lishe zote ambazo zinatakiwa, kwa sababu kama nilivyokuambia katika kipindi hiki afya yake inamgusa moja kwa moja mtoto ambaye yupo tumboni. Iko hivi, inapotokea kwamba umemkasirisha, amekasirika, alafu you are doing nothing to make her calm, yani hujali. Unajua kinacho happen ni nini? Mwili wake unaanza kuzalisha hormone inaitwa adrenaline pamoja na kemikali nyingine ambazo kwa kawaida huwa zinazalishwa mtu anapokasirika. Sasa unajua kwamba mfumo wa damu wa mama na mtoto vinakuwa viko compatible, yani vinakuwa vimeungana kwa kila kitu, si ndio? Sasa hizi hormones, hizi kemikali za kukasirika, zile hormones kali zikizalishwa kwenye mwili wa mama automatically zinamfikia mtoto pia tumboni. Umeona? Kwa hiyo ile hasira ambayo anakuwa nayo yeye haishii kwake tu, inakwenda mpaka kuathiri maendeleo ya kiumbe ambacho kipo tumboni. Sasa ukifahamu vitu kama hivi, utaona sasa umuhimu au utatambua sasa majukumu yako kwamba kumbe hutakiwi kumkasirisha, na hata anapokasirika you need to show concern. Inatakiwa muonyeshe kwamba unaelewa, inatakiwa muonyeshe kwamba unamjali. Lakini kama nilivyokuambia, kama wewe ni baba, hiki ni kipindi ambacho Unatakiwa ku make sure kwamba mke wako yuko salama. Yuko salama kwanza, anapata vyakula vyote ambavyo vina virutubisho ambavyo vinatakiwa, lakini pia unashauriwa sana kuwa naye Bennett, kumsapoti katika swala zima la afya, kwa maana ya kwenda clinic. Siku hizi naona wanaume wengi wameamka, limekuwa ni jambo la kawaida kabisa kwenda clinic na kukuta wanaume wamepeleka wake zao na vitu vya aina hiyo. Ni vitu ambavyo Wizara ya Afya inatakiwa ipongezwe sana, kwa sababu kweli wamefanya jitihada kubwa sana. Zamani ilikuwa huwezi kuona mwanaume anampeleka mkewe clinic, unaonekana kama sijui bwege, unaonekana kama sijui mshamba mapenzi, lakini nowadays wanaume wameamka and bravo for that. Lazima uhakikishe kwamba kila siku yake ambayo inapita she is safe, kwa sababu usalama wake ndio usalama wa kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo lake. Lakini pia unatakiwa kujifunza kuwa naye karibu muda mwingi. Hata kama unafanya kazi, basi make sure kwamba baada ya shughuli zako unarudi na kupata muda wa kutosha kuwa naye. Lakini pia kuwa na mazungumzo ya ambayo yanamfanya ajiamini, yanamfanya aamini kwamba hiyo safari itaisha salama, yanamfanya aamini kwamba atajifungua salama. Unajua ni kwa sababu gani? Kipindi ambacho mwanamke anakuwa mjamzito huwa automatically anakuwa na hofu, na hii hofu hii inawatokea wote, na ndio maana wanawake wenyewe huwa wanaamini kipimo cha ukomavu wao ni kwenda leba. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kipindi ambacho anakuwa na hofu kubwa sana, akiwa hajui kama atajifungua salama au la, akiwa hajui kama kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo lake kitatoka salama au la, akiwa hajui yeye mwenyewe atakuwa salama au la. Kwa hiyo anakuwa na hofu nyingi sana. Kwa hiyo ni jukumu lako sasa ku make sure kwamba you encourage her, unampa moyo, unamuonyesha jinsi ambavyo unafurahi kwa kile ambacho anakwenda kuwaletea, kukuletea, kwa sababu zawadi inakuwa ni kwako wewe zaidi, si ndio? Lazima uonyeshe kwamba unampenda sana and you are going to be responsible to the kid. Lazima uonyeshe kwamba unamsubiri huyo mtoto kwa shauku. Hiyo itampa nguvu hata yeye ya kuendelea kupambana hata pale ambapo safari itaonekana kuwa ngumu sana kwake. Sawa? Lakini kitu kingine, make sure unamsaidia kumlazimisha afanye mazoezi. Wanawake wengi akiwa mjamzito anakuwa hataki tena shulba, muda wote anataka labda alale tu, muda wote anataka. Sasa ile sio nzuri kiafya, na unashauriwa kabisa kwamba mwanamke ukiwa mjamzito you must exercise. Lazima ufanye mazoezi ili mwisho wa siku uje kujifungua salama. Kwa hiyo jukumu lako wewe mwanaume sasa ni ku make sure kwamba unamhimiza afanye mazoezi. Mazoezi mengine ni mepesi tu, mazoezi kama kutembea. Ukiwahi kurudi kazini ukampa company mkatoka pamoja katika matembezi ya jioni, inaongeza mapenzi kati yenu, lakini pia inampa nguvu na inamfanya awe salama, inamjengea uwezo wa kuja kujifungua salama. Sawa? Lakini pia kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana, kadiri miezi inavyozidi kusogea mbele, you must make sure kwamba unamwandalia mazingira salama ya kujifungulia na mazingira salama ya kumpokea mtoto. Kwa hiyo wewe si mwanaume bwana, ni jukumu lako sasa. Useme tu kwamba maisha magumu, maisha magumu, siku zinakwenda, kipindi cha kujifungua kinakaribia, hakuna kinachoeleweka. No, huo sio wanaume. Make sure kwamba unapigana ndani ya miezi 9 kweli unashindwa kufight, mke wako akapata vifaa vizuri vya kujifungulia, ukaandaa mazingira mazuri ya mtoto kuja duniani, hushindwi. So make sure kwamba hivyo vitu vinapatikana mapema. Vikipatikana, faida yake ni kwamba vinamjenga sana mwanamke kisaikolojia. Vinamfanya amini sasa kwamba ile safari inaelekea kuisha, ile kazi ngumu inaelekea mwisho. Kwa hiyo jitahidi sana kumuondolea yale maudhi au zile kero ndogo ndogo. Siku zimekaribia alafu hakuna kinachoeleweka, ni vitu ambavyo vinakera sana. So timiza wajibu wako vizuri, and ukiyafanyia kazi haya utamweka salama yeye na mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo lake. Lakini kubwa zaidi, Epuka kumkaripia, epuka kumuudhi au kumpiga. Kuna wanaume wengine wanapiga wake zao wakiwa wajawazito. Come on. Huo ni wanaume wa wapi? Mke wako ana kiumbe chako tumboni and you beat her. Hiyo courage unaipata wapi? Na ni mambo ambayo inatakiwa uachane nayo kabisa. Sawa? Jifunze kumsamehe kwa kila ambacho anakosea. Yaani hata kama amekuudhi kiasi gani, msamehe tu. Na kama wewe kuna vitu ambavyo vimekuwa vikimuudhi mara kwa mara na amekuwa akikupigia kelele, virekebishe. Virekebishe tu kwa sababu ni hali ya kupita. Msubiri ajifungue, msubiri mtoto achangamke, utaendelea na mambo yako. Sawa? Ukiyafanya hayo kwa ukamilifu na kuhakikisha kwamba utakuwa mwanaume bora, utakuwa baba bora wa familia na kila mmoja atakuheshimu.